Nikashangaa, I hate you Paula huyo, I hate you Hamo, I hate him, I don't want to see him in my life, this and that. Kumbe shoga wivu. Nani akwambia upende hela Paula? Leo Marioo sura yako utaiweka wapi ndugu yangu? Umetaka kugombana na Rayvanny. Kisa hao watu nawajua kabisa, hao watu waga wapindui, mama na mwana. Mama na mwana wapindui, sehemu ya pesa wanaangalia hapa, yani wakei. Kajala huyo Zamaradi kakuingiza kwenye choo kisichoingirika, nimekuambia mara kumi kumi. Fanya vipindi vyenu kwa sasa hivi, ungefanya vizuri, ungemsifia Hamo kakununulia renji, na sio renji tu, kakuweka kwenye bando, kwenye bango, anakusafirisha huku na huku kama alivyokuwa anafanya nani Rayvanny. Leo hii unamtukana kwamba chizi, chizi kala mama na mtoto, mtajibeba mbona? Kiko wapi? Nimewaambia Hamo alimwanza huyo mtoto kumfunua. Mungu, dunia ipasukeni. Ndio Watanzania. Watanzania jamani, tulie, tulie jamani, tulie. Watanzania tulie. Aibu gani yo Kajala umeoitafuta mwenyewe? Bangi zimepanda kichwani, yule Paula kakimya. Mlimpanda Rayvanny, leo Mungu amewageuzia kibao. Rayvanny simuona hafai. Mkajua mmepata, kumbe mmepatikana. Nawaambia na Marioo anakimbia. Marioo atawakimbia. Na nawaambia ni kama nilivyowaambia, Marioo kamvua chupi mama yake Kajala kashavuliwa. Uwezo kavaa shanga mbele ya mko, hata uchizi wangu nilionao. Lo! Nini hicho? Oh my Kajala, we mwizi, mwizi mkubwa. Umetuzalilisha wanawake wote, yani wasichana. Mimi ni msichana, we ni bibi, mabibi wenzio wote umewazalilisha. Ile kadi ya HARMONIZE kwa unaenda una double pesa, unamwambia unachukua kiasi kadhaa milioni 1, unachukua milioni 5 maraya. Halafu unajifanya kwamba wale watu wanaokaa kwa ngonge nganga wote wana kadi yake ya benki, ukawa unaiba pesa. Mwizi, hilo tulizomee jizi. Jamani, jizi jizi hilo likajala. Mtu mzima hizi aibu tusipeleke wapi? Umeataka. Unamwita chizi mwanaume aliyekuvua chupi. Kakuwekea bango, kakununulia range. Unamwita chizi kabisa. Aliyekusweka ndani baadaye kukuonyesha range na kukuweka kwenye bango shoga ukarudi. Unazalilika jambazi wakubwa. Hama usweke ndani jambazi. Uwi. Jamani, wana mtoto wa Kinyarwanda. Ni sharti ainame. Kajala umeataka. Umeataka. Uwezi kwa msema Hamo ni chizi, wote tumeona uchizi wake kukuweka kwenye bango. Uchizi wake kukupa range. Uchizi wake uko wapi? Uchizi wa HARMONIZE. Au uchizi wake kukuvua wewe na Paula. Amesema kwamba alianza mtoto. Mtoto alipoenda shule ndo akageuzia mama. Kajala, aibu ulizozitafuta hizi. Mara matengenezo ya geti nyumbani kwenu mlikuwa mna geti. Mara babako kamtoa segere. Nye jamani, Mungu wangu. Ardhi pasuke dunia nzima tuingie. Hamo wewe ni ndugu yangu, leta faili zote tumwagie hapo ndugu yangu Hamo. Jamani Rayvanny, ndugu yangu Rayvanny, he is my very very good friend. Lakini Hamo ndugu yangu, leta mafaili yote, maana walitaka kumzalilisha nani Rayvanny. Walitaka kumeteza kuleta, kumbe ndugu yangu Paula, pizza umeletewa. Sasa mali ukataka kugombana na Rayvanny, unatunga mpaka nyimbo, mwenzio anakula mama na watoto konde. Na wewe nikakwambia shoga, si unajilia pale. Sasa yako wapi? Yaani mngekaa kimya. Mimi nilisema huyu kijana HARMONIZE si wa kuchezea. Tuache zile zama kwamba tuwe upande wa mwanamke. Jamani, Hamo woyo, Hamo juu, Rayvanny juu, Faima twende kaula pizza. Hamo kakutumia pizza, zimekuponza pizza. Ina maana mali hata hela kununua pizza hauna. Mbona unadhalilika mwanangu? Jamani, dunia imeisha. Pizza pizza umeletewa mpaka pizza jamani.
Viposi shoga. Majibu ni hapa hapa duniani. Omba uhai, mimi nawaambieni Mungu hajalala. Leo hii Paulo kaletewa pizza. Niliwaambia hiyo familia hapana, sio. Sasa mbona mtakosa soko jamani? Mama na mwana mnapenda hela, mnachangia dudu la yuyu mispendi amo nakupenda. Mimi nikashangaa, I hate you Paula huyo, I hate you Hamo, I hate him, I don't want to see him in my life, this and that. Kumbe shoga wivu. Nani akwambia upende hela Paula? Leo Mario sura yako utaiweka wapi ndugu yangu? Umetaka kugombana na Rayvanny. Kisa hao watu nawajua kabisa, hao watu waga wapindui, mama na mwana. Mama na mwana wapindui, sehemu ya pesa wanaangalia hapa, jana wakei. Kajala huyo Zamaradi kakuingiza kwenye choo kisichoingilika, nimekuambia mara kumi kumi. Fanya vipindi vyenu kwa sasa hivi, ungefanya vizuri, ungemsifia Hamu kakununulia renji, na sio renji tu, kakuweka kwenye bando, kwenye bango, anakusafirisha huku na huku kama alivyokuwa anafanya nani Rayvanny. Leo hii unamtukana kwamba chizi, chizi kala mama na mtoto, mtajibeba mbona? Kiko wapi? Nimewaambia Hamo alimwanza huyo mtoto kumfunua. Mungu, dunia pasukeni. Ndiyo Watanzania. Watanzania jamani, tulie, tulie jamani, tulie. Watanzania tulie. Aibu gani yo Kajala umeoitafuta mwenyewe? Bangi zimepanda kichwani, yule Paula kakimya. Mlimpanda Rayvanny, leo Mungu amewageuzia kibao. Rayvanny simuona hafai. Mkajua mmepata, kumbe mmepatikana. Nawaambia na Mario anakimbia. Mario atawakimbia. Na nawaambia ni kama nilivyowaambia, Mario kamvua chupi mama yake Kajala kashavuriwa. Uwezo kavaa shanga mbele ya mko, hata uchizi wangu nilionao. Lo! Nini hicho? Oh my Kajala, we mwizi, mwizi mkubwa. Umetuzalilisha wanawake wote, yani wasichana. Mimi ni msichana, we ni bibi, mabibi wenzio wote tumewazalilisha. Ile kadi ya Harmonize kwa unaenda una double pesa, unamwambia unachukua kiasi kadhaa milioni 1, unachukua milioni 5 maraya. Halafu unajifanya kwamba wale watu wanaokaa kwa ngonge nganga wote wana kadi yake ya benki, ukawa unaiba pesa. Mwizi, hilo tulizomee jizi. Jamani, jizi jizi hilo likajala. Mtu mzima hizi aibu tusipeleke wapi? Umeataka. Unamwita chizi mwanaume aliyekuvua chupi. Kakuwekea bango, kakununulia range. Unamuita chizi kabisa. Aliyekusweka ndani baadaye kukuonyesha range na kukuweka kwenye bango shoga ukarudi. Unazalilika jambazi wakubwa. Hama msweke ndani jambazi. Uui. Jamani, wana mtoto wa Kinyarwanda. Ni sharti ainame. Kajala umeataka. Umeataka. Huwezi kwa msema Hamo ni chizi, wote tumeona uchizi wake kukuweka kwenye bango. Uchizi wake kukupa range. Uchizi wake uko wapi? Uchizi wa Harmonize. Au uchizi wake kukuvua wewe na Paula. Amesema kwamba alianza mtoto. Mtoto alipoenda shule ndo akageuzia mama. Kajala, aibu ulizozitafuta hizi. Mara matengenezea geti nyumbani kwenu mlikuwa mna geti. Mara babako kamtoa Segere. Nye jamani, Mungu wangu. Alizipasuke dunia nzima tuingie. Hamo wewe ni ndugu yangu, leta faili zote tumwagie hapo ndugu yangu Hamo. Jamani Rayvanny, ndugu yangu Rayvanny, he is my very very good friend. Lakini Hamo ndugu yangu, leta mafaili yote, maana walitaka kumdhalilisha nani Rayvanny. Walitaka kumeteza kuleta, kumbe ndugu yangu Paula pizza umeletewa. Sasa mali ukataka kugombana na Rayvanny, unatunga mpaka nyimbo, mwenzio anakula mama na watoto konde. Na wewe nikakwambia shoga, si unajilia pale. Sasa yako wapi?
Yaani mngekaa kimya. Mi nilisema huyu kijana Harmonize si wa kuchezea. Tuache zile zama kwamba tuwe upande wa mwanamke. Jamani, Hamo woyo, Hamo juu, Rayvanny juu, Faima twende kaula pizza. Hamo kakutumia pizza, zimekuponza pizza. Ina maana mali hata hela kununua pizza hauna. Mbona unadhalilika mwanangu? Jamani, dunia imeisha. Pizza pizza umeletewa mpaka pizza jamani. Faima amka, uko wapi? Posti ndio tunavyosikia viposti shoga. Majibu ni hapa hapa duniani. Omba uhai, mi nawambieni Mungu hajalala. Leo hii Paulo kaletewa pizza. Niliwaambia hiyo familia hapana,